Kuzunguka msikiti, pia kuweka lenta pale walipofikia kuzunguka msikiti wote. Mungu awafikishe wote walioshiriki. Msikiti wa Takwa walikabidhiwa shilingi 681,050. Fedha hizo zilifanya kazi ya kutoa advance kwa ajili ya mbao za kenchi na fundi wa kuezeka. Ujenzi wao ni wa madrasa, tayari imeshaezekwa na bado wanadaiwa kwenye mbao. Tunawaombea Mungu ajalie waweze kufanikisha na kulipa hilo deni. Masjidi Istikama kiasi walichopewa ni shilingi 700,000 ambazo zimetumika kulipa advance ya bati za kuezekea madrasa. Pia walifyatua kuezekea madrasa, pia walifyatua tofali kwa ajili ya kozi za juu. Baada ya kuweka lenta, wanasubiri awamu nyingine na wafadhili ili waweze kuezeka madrasa yao. Tunawaombea Mungu awajalie waweze kufanikisha lengo lao. Masjidi Isa Mufti Issa Shaaban Simba, msikiti ulikabidhiwa shilingi 616,000. Fedha hizo zimefanya kazi ya kuweka vigae katika ujenzi wa vyoo upande wa wanawake na bomba za kupelekea uchafu kwenye karo. Kazi walionayo mbele yao ni uchimbaji wa karo. Mungu awajalie waweze kufanikisha. Masjid Al-Kadiria walipokea shilingi 712,100. Fedha hizo wametumia kwa kufanya wiring na kupiga lipu upande wa mashariki, ukuta wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bado wanahitaji kupiga lipu na kutengeneza miharabuni mbele kule, miharabuni bado hawajaweka vizuri, kuna vuja. Juhudi hizo ni pamoja na wahisani wao, tunawatakia la heri. Ofisi ya BAKWATA mtaa, fedha waliopewa ni shilingi 376,300. Fedha zimefanya kazi ya kununua misumari na advance ya mbao kwa ajili ya kuezeka. Pia fedha hizi hufanya kazi ya kuendeshea ofisi. Changamoto zilizojitokeza baada ya kuzunguka zimejitokeza. Baadhi ya hizo changamoto ni kushuka kwa kiwango cha uchangiaji na mahudhurio